Moja ya kitu ambacho kimewashangaza na kuwachanganya watu wengi ni kitendo cha msanii Harmonize alivyokuja kuwa mkubwa kinoma noma mara baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB, tena mpaka kupelekea msanii huyo kushindanishwa na bosi wake wa zamani kwenye lebo hiyo Diamond Platnumz, kitu ambacho hakuna mtu yoyote alikitarajia. Mwanzoni kipindi Harmonize yupo WCB, vita ilikuwa ni kati ya watu wawili ambao ni Diamond Platnumz na Alikiba, lakini mara baada ya Harmonize kutoka WCB ni kama ameununua ugomvi, yani vita ikahama sasa, watu wakaanza kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz. Sasa moja ya swali ambalo watu wengi wanajiuliza na wanakosa majibu, imekuwaje mpaka Harmonize ametoka WCB, amekuwa mkubwa na amejikusanyia mashabiki wengi mpaka kupelekea kushindanishwa na baba yake kimuziki Diamond Platnumz? Yani kuna watu leo hii hapa wanaamini kabisa kwamba Harmonize ni noma kuliko Diamond Platnumz na hauwaambii kitu kuhusiana na hilo. Hata kama ukiwaambia kwamba Diamond Platnumz ndo kamsaidia Harmonize, wao bado watabaki na msimamo wao kwamba ni kweli amemsaidia, lakini Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Na cha kushangaza ni kwamba kipindi Harmonize yupo WCB, hizo fununu wala hayo maneno yalikuwa hayapo, lakini mara baada ya kutoka WCB ndipo mambo hayo yakaanza ya kushindanishwa na Diamond Platnumz. Sasa leo hii hapa niko hapa ili kuweza kukuchambulia vizuri ili uweze kujua A to Z huu ukubwa Harmonize ameutolea wapi na imekuwaje mpaka amekuwa ni tishio kubwa kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikuwa anamlea askari ambaye amekuja kuwa tishio kwake baadaye. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Cha kwanza kabisa, msanii Harmonize anatakiwa kumshukuru sana Alikiba kwa namna moja ama nyingine. Nitaelezea kwa uzuri kabisa ni kivipi Harmonize amshukuru Alikiba. Cha kwanza kabisa, msanii Harmonize anatakiwa kumshukuru Alikiba kwa sababu bila ya hivyo hakika asingeweza kutoboa kwa ukubwa kama ilivyokuwa kwa sasa. Nitaelezea ni kwa sababu gani Harmonize anatakiwa kumshukuru Alikiba. Kipindi msanii Harmonize anatoka pale WCB hakutoka kwa heri, yani vita ilikuwa ni kubwa baina yao, na ukumbuke kabisa kwamba Harmonize alitoka WCB wakati ambao anafanya vizuri sana sokoni, yani ngoma zake zilikuwa ni kubwa na kila mtu alikuwa anasifia uwezo wake hapo kipindi yupo WCB. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Alikiba alikuwa kwenye bifu na Diamond Platnumz. Wote tunafahamu kwamba ushindani wao ulikuwa ni mkubwa na timu zilikuwa ni mbili tu ambazo zilikuwa zinashindana kwenye mitandao ya kijamii, yani timu Diamond Platnumz na timu Alikiba. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, msanii Alikiba sio mtu wa vita wala sio mtu wa kujibishana na magombano ya hapa na pale. Yeye huwa anakaa kimya tu, lakini mashabiki zake ndio wanaoenda fronti na kumtetea na kumpambania huko kwenye mitandao ya kijamii. Yani hapa namaanisha kwamba wale mashabiki ambao wapo kinyume na Diamond Platnumz wote walikuwa kwa Alikiba, kwa hiyo walikuwa wanamtetea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mara baada ya Harmonize kutangaza kwamba anatoka WCB na kutoka kwa vita nzito baina yake yeye na Diamond Platnumz, ndipo mashabiki wa Alikiba wote wakahamia kwa Harmonize na wakamtumia Harmonize kama fimbo ya kumchapia Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize mwenyewe alionekana kuwa interested sana na vita, yani anapenda vita kinoma noma. Ndio maana hata kwenye ngoma zake za mwanzo mwanzo kipindi anatoka WCB, Harmonize alikuwa anatunga mashairi ya kumponda Diamond Platnumz na kumchapa kupitia mashairi hayo. Kwa hiyo mashabiki wa Alikiba wote wakavutiwa na ile spiriti ya Harmonize na wakaamua kuwa nyuma yake ili kuweza kumchapa Diamond Platnumz, kwa sababu Alikiba alikuwa hawezi vita mpaka mashabiki waende mbele wampambanie. Kwa hiyo mara baada ya kumpata Harmonize na kumuona Harmonize mwenyewe ndio yuko front kwenye vita, basi wakakaa nyuma yake. Kwa hiyo ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya mashabiki wa Harmonize mwanzoni kabisa walikuwa ni mashabiki wa Alikiba. Yani ilitokea tu wakampenda kwa sababu hawampendi Diamond Platnumz, na leo hii Harmonize na Diamond Platnumz ni mahasimu wakubwa. Yani kama wewe mtu hata kama haumpendi, lakini mtu huyo akiwa ni adui wa adui yako, itatokea tu utakuwa unavutiwa naye na utatamani umsapoti ili aweze kumtandika adui yako. Kwa hiyo msanii Harmonize hapo ndipo alipopiga bingo na kujikuta anajikusanyia mashabiki wengi ambao amewakuta nje, lakini wale mashabiki walikuwa ni wa Alikiba. Na kule WCB alitoka na mashabiki Wachache tu, lakini wengi aliwaacha kule, na wengi ambao walikuwa wanamshabikia kipindi po WCB walimuona ni kama msaliti, amemsaliti Diamond Platnumz na wakawachana naye kabisa. Kwa hiyo alipotoka nje alitoka na mashabiki wachache tu, wengi alikutana nao huko nje ambao walikuwa ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Na kama Harmonize angetoka bila kugombana na Diamond Platnumz na asingetaka vita na Diamond Platnumz, basi asingeweza kuwa mkubwa kama alivyokuwa leo, kwa sababu mashabiki wote wangebaki kwa Alikiba na ushindani bado ungebaki kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Lakini leo hii hapa ukiangalia hali halisi inavyoendelea ni kama vile Alikiba amekaa pembeni hivi, vita inayoendelea ni ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapo ndipo alipopiga bingo na alipopata nguvu kubwa kinoma noma. Sasa ukitaka uniamini kwa hiki ambacho nimekwambia, tuje kwa Rayvanny. Kipindi Rayvanny anatoka WCB, ametoka kwa moyo mkunjufu na amani tele. Tena mara baada ya kutoka alionekana mara kadhaa akiwa na Diamond Platnumz sehemu mbalimbali wakiwa wana bang pamoja, kitu ambacho kimefanya mpaka watu wamuone kama Rayvanny bado ni WCB, yani hakuna tofauti kati yake yeye na WCB mpaka leo hii hapa. Sasa ukiangalia vizuri, Rayvanny wakati anatoka nje ametoka na mashabiki wa WCB tu wale wale, huku nje amekuta hakuna mashabiki wengine ambao wanamsubiria. Ndio maana ukiangalia mvuto wa Harmonize kwa sasa na mvuto wa Rayvanny ni kama Harmonize yupo juu kuliko Rayvanny, kitu ambacho Harmonize alipiga bingo mapema mara baada ya kutoka na kupata mashabiki ambao wapo nje. Lakini faida ambayo Harmonize aliipata ni kutoka kwa ugomvi na kutengeneza bifu na Diamond Platnumz, huku kwa upande wa Rayvanny yeye ameamua kutoka kwa amani na kuwa sawa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mashabiki wengi ambao wanamshabikia Rayvanny mpaka leo hii ni mashabiki wale wale wa WCB, lakini Harmonize alitoka na mashabiki kadhaa kule WCB na wengine akakutana nao nje. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kuu ambayo imefanya msanii Harmonize aonekane mkubwa na aonekane ni mshindani wa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wanamtumia kama fimbo ya kuweza kumchapia Diamond Platnumz, hususan wale mashabiki wa Alikiba. Ndio maana Harmonize na Alikiba hawajawahi kuingia kwenye ugomvi wala kwenye kasumba lolote lile la kupishana hata kidogo. Kitu kingine ambacho kilifanya Harmonize aweze kuwa mkubwa zaidi, alisababisha Diamond Platnumz mwenyewe. Msanii Diamond Platnumz siku zote amekuwa sio mwepesi wa kuonyesha hasira zake hadharani, na kama ikitokea basi ni mara moja moja sana. Kwa hiyo msanii Harmonize alihakikisha anamtibua Diamond Platnumz vya kutosha mpaka Diamond Platnumz ana react, mpaka ikafika stage Diamond Platnumz anatunga wimbo, anaandika mashairi ya kuweza kumponda au kumpiga vijembe Harmonize. Kitu asichojua ni kwamba pale alikuwa anampiga chura teke, na vita ilizidi kuonekana kwamba ilikuwa serious kati yao. Kwa hiyo Harmonize na yeye alikuwa anaandika ngoma na anamjibu Diamond Platnumz humo ndani kwa kumpiga vijembe pia. Kwa hiyo ile pia ilimpa platform kubwa Harmonize, na watu wengi wakaona kabisa kwamba wawili hawa hakika vita yao imekuwa ni ya kihistoria hapa Tanzania. Lakini baadaye Diamond Platnumz alishtuka na akajua kabisa kwamba anampa promo ya bure tu Harmonize, ndio maana akataka vita hiyo iweze kumalizika. Na ndio maana ukimwoja na kuambia Harmonize ni mtoto wake, yeye hana muda wa kupambana naye, anataka kupambana na wakubwa wenzake ambao ni wakina Alikiba. Kwa hiyo Harmonize yeye bado anaendelea kupigilia msumari pale pale bifu lake yeye na Diamond Platnumz, na hataki kupatana kwa sababu anajua kabisa kwamba endapo atapatana, wale mashabiki ambao walimuunga mkono mwanzoni ili waweze kumchapa Diamond Platnumz watamtenga na watamwacha peke yake, na atajikuta na mashabiki wachache tu peke yake. Kwa hiyo bifu kati ya Diamond Platnumz na Harmonize linamsaidia zaidi Harmonize kuliko Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond kwa sasa anajitahidi kujikwepa kwa Harmonize, lakini Harmonize bado anajipeleka kwa Diamond Platnumz ili kuhakikisha bifu lake linaendelea na kuwa sura tofauti kwenye macho ya watu. Sawa, uchambuzi wa leo ndo huo ambao nimekuletea. Kama ulikuwa unajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Harmonize ameshine sana mara baada ya kutoka WCB na mpaka leo hii amekuwa ni gumzo kubwa kinoma noma, kwa sababu wasanii wengi ambao wametoka pale WCB au kwenye lebo zingine au walioshindanishwa na Diamond Platnumz wote walishakufa tayari. Yani hapa namzungumzia kama Rich Mavoko mara baada ya kutoka WCB, tena na yeye alitoka kiugomvi fulani hivi, lakini alikufa kabisa. Lakini pia msanii kama Rayvanny ametoka WCB, lakini amekuwa ni wa kawaida sana, tofauti na alivyokuwa ndani ya WCB. Na wasanii wengine wengi ambao walishindanishwa na Diamond Platnumz kama Aslay na wengineo, tumeona wamekufa kabisa kwenye game la muziki, lakini msanii Harmonize bado yupo na anaonekana kuwa tishio huko mbeleni kwa Diamond Platnumz, japokuwa mpaka muda huu Hapa Diamond Platnumz ana mafanikio zaidi kuliko Harmonize, yani kuanzia kwenye tuzo, kuanzia kwenye show za nje, kuanzia kwenye kolabo na wasanii wa nje, kuanzia kwenye numbers, streams, Diamond Platnumz yuko vizuri kinoma noma na anashikilia namba yake moja, lakini kwa siku za usoni Harmonize anaonekana kuja kuwa tishio kubwa ile mbaya. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie mtazamo wako ni upi kuhusiana na huu uchambuzi ambao nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao wangependa kulitumia ujumbe wa moja kwa moja na niwajibu, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa jina hili la Timothy Malyi, unaweza kunifuata pale DM na ukaniandikia ujumbe wako, aidha ni dukuduku, maoni, ushauri, mimi pia nitaupokea na kukujibu pasi na shaka. Bye bye.